Kama KMC wako vizuri sana, wanapotoka nyuma wanapanua uwanja, lakini mpira ukija katikati kule mbele wanaanza kubadilishana vyumba, tunasema mobility, wako mobile, wanazunguka toka point A kwenda B, B, C, lakini wakati huo kuna washambuliaji wawili ambao wanakwenda deep, ukiangalia vizuri wanakwenda kulinda au kutulia pale mbele ya goli kwa ajili ya kusubiri mipira ya kuunganisha. Bahati tu kwamba Yanga wana walinzi wagumu, Lamine Moro na Makapu. Shughuli ni ndefu sana, wanakimbia, wana nguvu na mipira ya juu inakuwa sio rahisi sana kuipenyeza kwenye ukuta wao. Chacha
Goli la kwanza Salim Aiyee anaipatia KMC bao la kwanza. Naweza nikasema ni uzembe wa mabeki ule. Wakimwangalia mwamuzi kama Salim Aiyee ameotea line one, akasema hakuna kitu kama hicho, akamruhusu twende, akamwangalia Metacha Mnata amekaaje, Mwalimu Kashasha.
kakandamiza. Asante sana Chacha Maginga. Yanga wanacheza mpira kama tulivyosema pale, kuna namna fulani hakuna pressure, wana relax kwa sababu kuna mpira ambao ulikuwa ni dhahiri kabisa kuchukua na wamesimama watu wanne eneo moja, hao watu wanapiga give and go 1 2 katikati ya au mbele yao, hakuna aliyeonekana kwenda kupress. Mwisho wa siku wakaendelea kumiliki mpira KMC, na mpira ule uliporudi nyuma wakafikiri atakuwa offside kwa sababu hawakuwa wameangalia mpangilio mzima, defensive organization imekaa namna gani. Mpigaji akaona hakuna shida, baada ya kupiga pasi ya mwisho, afadhali nikunjuke hapa hapa nilipo, ni kama mita 16 17 hivi, jirani kabisa na mstari wa penalty area. Ni goli la kujitakia Yanga, na kwa sababu muda mwingi kasi iko chini, sasa natarajia kasi itaongezeka kwa sababu Yanga watakuwa wanataka kupata bao na KMC wakitaka kupata bao la pili ili wawe salama, lakini makosa ya Yanga na kucheza mpira mwingi ambao ni kama vile wamerelax. Nimesema hapo huenda ni body fatigue, lakini nafikiri mbinu waliotumia sasa hivi katika ulinzi si sahihi kabisa na si sahihi mno, ndio maana nimewagharimu Chacha Maginga.
Asante sana, moja ya goli la kizembe kabisa la mabeki. Wao wakiwa wamenyoosha mkono akina Lamine Moro kule nyuma, Saidi Juma Makapu, wote wakiwa wamesimama wakizania kwamba mpira ule line one ananyosha kibendera, lakini ukiangalia kimtazamo hakuwa offside. Akatumia nafasi ile. Wakati huo wamemtoa huyo huyo mfungaji Salim Aiyee jezi nambari 11 na nafasi yake amechukua naye Charles Martin jezi nambari 9 kwa upande wa timu ya KMC.
Isipokuwa wana uwezo wa kulinda hilo bao ambalo wamelifunga. Sasa itategemea ni mbinu gani wanaitumia, kwa sababu katika mpira kuna mambo mawili au kuna mbinu mbili maalum za kitaalamu za kulinda bao, sio kukaa nyuma au kupaki basi. Moja, kana mpira, kwa maana posesi mpira wenzi wasiupate na kuutumia kwenda mbele, lakini la pili, shambulia ili wao wapate tabu sasa kwanza mbali kwenda kutafuta bao, kwa maana ukishambulia na maana uchukue mpira kama uwanja ni mita 110, maana yake utakuwa unalazimika kila dakika ama kila wakati kukimbia kupanda mbele kukava mita zaidi labda 100 ama 110 ama 90, inategemea unakuwa uko wapi. Chacha Maginga
Haya, anakwenda kule Ali Mtoni anakwenda anapiga shuti lile, lakini anakamata pale vizuri kabisa. Goalkeeper Jonathan Nahimana.
ya kujiposition, japo anaweza kakaa kwenye njia akakaa kwenye nafasi sahihi, positional adjustment kama jinsi ulivyomuona ameusubiri vizuri sana ule mpira kwa yeyote ambaye angeupiga, Dita Mchimbi ama fullback wa kulia Juma Abdu, na mpira umekuja pale pale. Sasa tatizo ni uzito, lakini na reaction time sio mwepesi katika kufanya matukio, kwa maana anaweza kabuni kitu, lakini mental calculation versus muscle reaction vinaachana sana, kiasi kwamba anafanya kama alichokifanya Chacha Maginga. Ilikuwa kamba ili kama inamkuta mtu ambaye ana ubunifu ni mwepesi kama Bernard Morrison, angepiga vile vile ikiwa juu kabla hajashuka chini. Chacha Maginga
Na hatua nyingine hata angepiga kwa kudive kwa kichwa ile ilikuwa inafaa vile vile.
inaitwa Gadimura style.
Kwenda kule cheza vizuri kabisa kwa Haruna. Haruna Yanga wanatafuta bao la kusawazisha, dakika zinazidi kukimbia. Anachukua Emmanuel Mvuyekure. Mvuyekure yenyewe kule juu kule wanakwenda KMC Mvuyekure. Mvuyekure anapiga chenga kwanza pili, Mvuyekure anakimbia kule, Mvuyekure na Faisal Salum anawekwa chini. Mwamuzi anasema tuendelee. Cheza kule vizuri kabisa Charles. Charles anakwenda Yanga hao. Saidi Juma Makapu anacheza ule mpira huko kumtafuta Dita Nchimbi. Dita, lakini wakati huo mwamuzi anapuliza filimbi. Kuna nini kimetokea hapa? Timu kama umekiona?
Na bado Chacha sijajua.
Inaonekana kuna ulalamishi. Kuna mchezaji mmoja tumezibwa hapa na benchi la ufundi wa timu hii ya KMC. Inaonekana kama kuna foul imechezeka hivi. Sasa viongozi na benchi la KMC wakilalamika, wakati huo Luke naye kocha wa timu ya Yanga naye akiwa analalamika pale akinyosha vidole na anaenda mpaka upande wa pili kule.
Akiambiwa tulia bwana, anaambiwa kakae chini kule. Na wakati huo huo mwamuzi Elisasi naye akiwa anamsikiliza pale mwamuzi wa akiba.
Nadhani mchezaji wa Yanga kama sikosei, simuoni Sonso sio kama amesimama hapa. Sonso yupo. Nadhani kuna vurumai ilipotokea hapa mbele ya technical bench pale ya KMC.
Kuna mchezaji mmoja wa timu ya Yanga ndiye alifanya madhambi haya nadhani, Papi Kabamba.
Naam, ni Papi Kabamba ambaye tayari tena na kadi ya njano. Kwa hiyo ina maana ndio maana unaona wanazozana pale kwamba akipewa kadi ya pili ya njano ni straight nyekundu. Kwa hiyo alifanya madhambi kwenye hichi kijumba cha wachezaji wa KMC ambacho kimewazuia nyie kuona pale kwa mchezaji mmoja wa KMC.
Haya, anafuatwa kocha wa timu ya Yanga, malalamiko yamekuwa mengi, anaambiwa coach, njoo hapa coach, chukua kadi ya njano. Anapewa kadi ya njano. Coach wa timu ya Yanga anapewa kadi ya njano akiambiwa wewe bwana. Benchi la ufundi la timu ya Yanga kuna mzozo mkubwa pale pamoja na mwamuzi wa akiba. Kitu ambacho kinachotakiwa ni kuwatuliza tu, mpira umesimama. Inaonekana kocha wa timu ya Yanga kama haridhiki vile. Abdalla Matola kutoka Tabata anasema Yanga ushindi wa jumla goli 4. Zingatia umemfunga mtani alafu unakuja kupigwa na timu ambayo na wakati mwenzako kampiga 8 mtu wa mwisho.
Iko nafasi ya 18.
Kwa hiyo kidogo inakuwa ni shughuli.
Ya shida. Inaleta tafrani. Utulivu hakuna kwenye ubongo.
Lazima watu wa panic kweli kweli.
Sana amepanic.
Haya, mpira unaendelea. Haya, anapiga kule moja nzuri kabisa kule Mapinduzi anakwenda anapiga kule tena vizuri kabisa kule goalkeeper. Nahimana huyu kumfunga inahitaji kazi ya ziada.
Anahitaji kazi ya ziada, ana reflex za kutosha, instinctive reactions za kutosha. Akitoka kwenye mstari sio kwamba amepotea maboya. Yaani anahitaji mbinu kubwa. Ingawa Mapinduzi Balama alikuwa ameipiga vizuri ila haikuwa na nguvu. Kama ingekuwa ameivole vizuri alafu iko kali kidogo, na maana kasi ya ule mpira isingemfanya goalkeeper aukute ule mpira, lakini amegeuka akaukuta na beki akawa amefika akauondosha. Chacha Maginga
Asante sana Golgota Magabe.
kama anazubazua hivi na Haruna na Mlaumu. Ati ya Niyonzima kwenye football ni tofauti na IQ yake. Football intelligence ya Niyonzima iko mbali sana, iko tofauti sana na Ali Sonso. Hajamjulia kwa sababu Niyonzima atabiriki. Anaweza akawa anatembea au anakimbia, lakini ukafikiria atapiga kulia akapiga kushoto. Sasa namna ya kudetect kwamba atacheza wapi bado Sonso inamsumbua. Kwa hiyo anahitaji beki mbunifu, mtundu sana lakini mwepesi, ili hata kama atakuwa hajafanya hesabu sahihi lakini aweze kuwahi kwenye nafasi wakati Niyonzima akiwa na mpira. Kwa hiyo anapokuwa na mpira lazima kuwe na concentration kubwa, yani uwe kiwanjani 100% ili uweze kucheza na Niyonzima. Chacha Maginga.
Asante sana.
Ndio Haruna kiongozi huyu.
Hey, sio kama nimekaa hivi afu unazubazubana. Kwa kurusha Ali Mtoni.
Alafu kumbuka Chacha huyu ni kapteni huyu wa Amavubi, timu ya taifa ya Rwanda. Si mtu wa mchezo mchezo, ni kiongozi.
Na siku zote amekuwa katika timu alizozipitia ukiacha Simba na Yanga mwanzoni, amekuwa siku zote ni mtu ambaye anatoa maelekezo, anajua nini ambacho mtu anatakiwa kufanya.
Naam, ni mchezaji ambaye kwa kweli anapenda kufanya matokeo, kupata matokeo, anapenda kupata mafanikio, lakini pia mchezaji ambaye hataki makosa ya ovyo ovyo mengi kiwanjani. Kwa hiyo ni mzuri kwa maana anaipush timu.
Haya, na huu vijana kule Lindi shughuli itakuwa ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo Yanga leo wanahitaji kufanya kile wanachoweza kama KMC wanachokihitaji. Watakuwa na moja kati ya mechi ngumu sana ambayo kila mmoja anaisubiria, ukizingatia bado hajacheza naye raundi ya kwanza na hii ya pili. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu kweli kweli. Cheza pale Haruna.
Inga wakati mwingine unaweza ukawa ni referee mzuri sana ambaye unatamani pambano lichezwe na uwape nafasi wachezaji wazipiganie timu zao, lakini kwa ustaarabu wako ule ukaonekana kama una maana. Unajua Eli Sassi ni miongoni mwa referee bora tuliokuwa nao katika nchi hii, na unaweza ukaona kwa namna jinsi alivyosimamia pambano vizuri, lakini kuna matukio ambayo unaweza kusema ni ya hovyo, ya kihuni, ambayo mwisho wa siku mwamuzi katika kutaka kulinda mchezo watu muwe fair ama fair play campaign, nyinyi mnavuruga. Analazimika sasa kutumia mamlaka aliyokuwa nayo kusimamia ile pambano, lazima liishe, na kwa kusimamia sheria 17 na hasa sheria nambari 12, fouls and misconduct. Hawana sababu ya kuwa na emotional stress, watulie, bado muda upo, kwa uzoefu wao, ukubwa wa majina yao, lakini kwa namna jinsi ambavyo timu inacheza bado anaweza kupata bao. Kwa hiyo pata bao kwa mbinu sahihi ya kimpira, ufundi, mbinu na saikolojia ya kutosha kuzuia miemko. Chacha Maginga. Sima Moringa ni mbali na mipira yake mara nyingi ni ya ujanja ujanja, ufundi, hawezi kumfunga golikipa yule.
Haya, anakwenda kule Molinga sasa anapiga do.
Nikwambia mpira yake ni ujanja ujanja, mpira una nguvu kabisa ule.
Alafu nafikiri kuna kitu wamemwamini, lakini kuna mazingira ambayo Moringa atakiwa hapa, alitakiwa kwa mazingira yaliyopo na muda uliobaki, anapewa mtu anapiga blockbuster maana fimbo tu, alafu mabeki wajichanganye, penalty au mpira utoke kona. Lakini Moringa sio mpira hiyo, basi tungekewa
Na kale kajishuti ni kama umekula crisps, sio chips, umekula crisps zile line line.
kabisa. Tena unatumia toothpick.
Umekula kitu laini. Haya, chakwenda kurusha Luna. Anachukua Moringa, anamwachia KMC nani Deus Kaseke pale, lakini mpira unakuwa ni foul, anaambiwa haya, Papa Moringa ulitumia mikono wakati ukitaka kuzuia. Mpira unawekwa chini, nikiangalia angalia pale katika eneo la VIP wanapokaa viongozi wa Yanga, shughuli ni pevu kweli kweli, wako kimya. Namwona katibu pale Dr. Luhago, mhamasishaji huyu Antonio Nugaz namuona pale. Mdhamini, tumwite mdhamini ama sijui mfadhili wa Yanga, mfadhili UGSM eh?
Mfadhili huyo. Naam.
Naye yuko pale. Wakati wa mchezaji wa timu ya Yanga yule ni Lamine Moro. Mashabiki wanasemaje? Wamempiga mnyama afu leo wamepigwa wao.
Naam, kaka tuambie mpaka sasa kile ambacho kimetokea, umemshinda mnyama leo umetandikwa na KMC.
Nafikiri ni uchovu wa mechi ya Jumapili, tulitumia nguvu nyingi kwa mechi ambayo ni dabi, ndio maana leo naona hali imekuwa hivi, lakini all in all timu bado iko vizuri. Makosa madogo ambayo amefanya mpaka saa hizi tumefunga goli moja.
Ila Simba wenyewe walitumia nguvu kubwa pia kwa ajili yenu, jana wameshinda goli 8. Chacha Maginga.
Asante sana. Haya, nguvu nyingi sijui zinakuwa wapi hizo. Anakwenda kule Mapinduzi, anaingia na Mapinduzi kule. Hatari kule, nafasi hiyo anapiga kule toka nje, inakuwa ni nini? Kona. Mpira unakuwa ni kona, dakika hatari kule, kinacheza vizuri kabisa pale. Goalkeeper Metacha Mnata. Moja kati ya nafasi ambayo aliipata Charles Martin, kiukweli kama mimi ningekuwa ni mwalimu wake ningemchapa bakora. Mwalimu Kashasha, lile sio goli la kukosa.
Sio bao la kukosa hata kidogo. Pale ndio unaweza kuona shida ya wachezaji wetu kukosa maarifa wakati mwingine, lakini ujasiri na kujua nafasi hii mara nyingi huwa hazitokei, kwa sababu Yanga wote walipanda na yeye alisimama juu ya mstari wa katikati, option line, kwa kuvizia ule mpira ukija iwe ni counter play, na kweli imekuwa vile. Pale alichotakiwa kufanya, alipoondoa mguu mmoja tu ule wa nyuma Metacha Mnata kwenye goal line, pale alikuwa anatakiwa kuflash ule mpira hapa
Haya, anakwenda kule, anapiga kule toka nje kule, inakuwa ni kona. Hatari kweli kweli.
kwenye TV atashangaa alicho hofu.
Kwanza kiutaalam tu mwalimu hata alivyokuja angeweza kuichop juu kwa sababu alikuwa ameshatokea.
Alipata options nyingi tayari.
Angeweza kunyanyua tu pembeni, ilikuwa ni goli lile la pili.
Na Metacha amekuja tayari, anaonekana anataka kutanuka hivi kupunguza ukubwa wa goli.
Haya, anakwenda kule Male kule kule, anapiga kule Metacha anaokoa vizuri kabisa. Bado wako vijana timu ya KMC, anapiga moja kabisa toka nje pale, wakiacha wananchi hawa timu ya wananchi wakiwa hawana la kufanya.
Naam.
Na mambo ndio hivyo tena basi, mashabiki nao wakiwa wako vile na vile. Mwalimu Kashasha, dakika 45 za mwanzo za pili tumeona KMC walistahili ama wamebahatisha.
Kama utakumbuka Chacha Maginga na wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa, awali nilisema miongoni mwa sifa walizonazo KMC kwa mechi ya leo ni kukaba wote, team gaming, team marking. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa anasubiri mpira mbele aletewe, wote walikuwa wanarudi nyuma wakianza mpira taratibu, kwa maana build up ya KMC ilikuwa ni ya polepole, lakini footwork nzuri, na kwenye subjective analysis imesema wametulia. Sasa ile composure ya timu nzima imewafanya waimudu Yanga, kwa sababu hawakutoa nafasi wawe na uhuru wa kudrive mipira na kubadilisha mwelekeo wa mpira, switch play za hapa na pale. Mwisho wa siku wakajikuta wanaweza kuwakaba, na ndio kilichotokea mpaka mwisho. Chacha Maginga.
Asante sana, shukrani sana kwa wale wote tunakurudisha matangazo yetu. Namuona timu Goiko na mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania pale, atueleze tu japo kwa udogo maandalizi na kile ambacho anakizania katika michuano ya CHAN pamoja na kuqualify katika michuano ya AFCON.
Naam. Etienne Ndayiragije, maandalizi ya kuelekea CHAN pamoja na AFCON yakoje? Tamani kujua Tanzania.
Leo ndo tunaingia kambini and then kuanzia kesho ndo tunaanza maandalizi kwa kile ambacho tumeona kwa hii kipindi ambao tulikuwa tunafuatilia wapinzani wakoje, na afu pia na tukiangalia vijana ambao wenye wako on form kwa timu yetu. Kwa hiyo tunaenda nao, tunaenda kuweka sasa hiyo kwenye uwanjani sasa.
Ratiba iko vipi mwalimu?
Kesho, leo tunaingia kambini jioni, alafu kesho asubuhi ndio tunaanza maandalizi ya hayo.
Wapenzi wa soka na wadau wa timu za taifa hizo unawaambia kipi kuelekea michuano hiyo ya AFCON pamoja na CHAN?
Support yao muhimu sana kwa kuwa nasi karibu.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yale walifanya na waendelee tena, waendelee kutunga mkono kwa kile ambacho tunafanya.
Timu yako ya zamani pia KMC leo imecheza vizuri, imemfunga Yanga bao 1-0. Unaweza kuzungumziaje?
Mimi timu za wangu zote ni za kwangu tu. Zote ni za kwangu, kwa hiyo mimi naangalia nani yuko vizuri, kwa hiyo nafurahia kwa burudani kwa ambayo kimetokea kwa both side, nikiangalia kipi ambayo kitakuwa faida kwa nchi.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mwalimu wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije akizungumza na Touchline Master Tingu Mugoa. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, shukrani sana kwa crew nzima ya TBC tulikopo hapa, mafundi mitambo wa leo, Godwin Lema ambaye tulikuwa nao.